Pamoja na kamati zao za ujenzi kuwepo, wale waliofanya kazi hii wakamaliza, na mafundi wao waliojenga jengo hili wakalalamika kwamba wamepokwa madaraka baada ya kuwa hizi pesa zimefika, wameletewa na mkandarasi kutoka wilayani.
Wameletewa mkandarasi.
Wameletewa mkandarasi wakati walikuwa na fundi wao wamejenga jengo hili kwa gharama nafuu. Hawa wananchi wamelalamikia jambo jingine, Mheshimiwa Waziri, ni kwamba pamoja na jengo hili hapa wanachangishwa shilingi milioni 9,500 kwa kila kaya kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili, na milioni 50 zimekuja. Hii ndio mkuu wa mkoa, kelele za wananchi wa wapi? Wa Nyamililo. Na wanadai pesa hizi walikuwa wanaweza wao kumalizia hiki kituo chao, hii zahanati yao, na wakajenga na nyumba ya mganga wakapata na choo. Wao konseni yao kwamba wangeweza kumalizia jengo lao wakapata nyumba ya mganga na choo bila mchango. Sasa hivi kila kaya shilingi 9,500. Kila nikiwaambia CCM oye wako kimya. Leo nipige CCM oye! Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Waziri Ummy oye! Tabasamu oye! Karibu sana mheshimiwa.
Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri ndugu yetu Bwana Yanga ametuchangia michango yake mingi hapa, kwa maana ya kwamba ametuchangia tofali na baadhi ya hela zingine kwa ajili ya mwendelezo wa kujenga swala hili. Lakini bado pia serikali baada ya kuwa imekuja ikatuletea milioni 50 kwa ajili ya kukamilisha jengo la zahanati hii. Milioni 50 kuja kukamilisha hapa. Kile kilichofanyika, tulipata taarifa moja kwa moja kwamba lazima sisi wananchi tuchangie nguvu zetu za kimaendeleo.
Nyamililo oye! Lakini Mama Samia ndiyo maana ndani ya siku 100 za utawala wake amewaletea milioni 50 kuwaunga mkono wa Nyamililo. Hongereni sana. Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ninachotaka kuwapongeza ni kwa kujitoa kwa hali na mali kuanza ujenzi wa zahanati hii. Na ndiyo maana tukasema sisi serikali tuwaunge mkono kwa milioni 50. Lakini kinachonisikitisha, fedha zile zilipofika kwenye halmashauri, serikali ya kijiji haikuhusishwa, ambapo walitakiwa wakae wapange matumizi ya fedha, waunde kamati. Nimesikitika kusikia hata aliyejenga amechaguliwa kutoka kwenye halmashauri. Hii siyo sahihi, mkurugenzi. Hela mlipozipokea mlitakiwa kukaa na serikali ya kijiji cha Nyamililo kwamba zimeingia shilingi milioni 50. Tena diwani, unaposema wachangie, sisi tumeleta milioni 50 kwa sababu wameshaweka hela na nguvu zao. Hakuna, tumeleta hela. Nyamililo oye! Serikali ya Samia inawapenda wananchi wake. Nyie mmeanza kujenga, ndiyo maana tumewaletea milioni 50. Sasa mnapoambiwa mchangie kwa ajili ya nini wakati milioni 50 zilitakiwa kukamilisha hili jengo? Hatutaki mambo ya uhuni, hatutaki mambo ya ujanja ujanja. Sasa unaendaje tena kuwaumiza wananchi wachangie wakati walishachangia na wameshafikisha katika hali nzuri? Kwa hiyo maelekezo yangu, sijaridhika na hela, matumizi ya fedha katika hii zahanati. Sijaridhika na matumizi ya fedha katika hii zahanati. Mwongozeni unaambia mtendaji anachangisha tu hivi hivi bila kupata kibali.
Pata kibali kutoka kwa mkuu wa wilaya,
Alienda kwa mkuu wa wilaya akapewa kibali cha kuchangisha. Niambie tu mwongozo kwamba mtendaji anaweza kaamka asubuhi akachangisha wananchi. Haya, mmekubaliana na muhtasari? Kikao cha lini? Haya, lete muhtasari. Mwenyekiti wa kijiji yuko wapi? Mwenyekiti yuko wapi wa kijiji?
mwenyekiti wa kijiji.
Mwenyekiti yuko wapi atuambie huu muhtasari? Tumefanya kazi. Kazi gani?
Kazi gani wakati kazi hela bado ipo hapa?
Haki ya Mungu hawezi.
Kwambia wezi na hakuna mtu, hakuna wananchi waliko saini.
Hakuna wananchi. Mtendaji wa nani, mwenyekiti, mlikaa kwenye kikao
Huyu hapa
Tulikaa kwenye kikao,
wamesaini wapi?
mkakubaliana mchangie kwa ajili ya nini?
ndio, kwa ajili ya ujenzi wa zahanati pamoja.
Sasa mwenyekiti, umeshaambiwa serikali imeleta milioni 50 kwa sababu wananchi walishachangia.
Milioni 50
Kwa nini mnachangisha wananchi mara mbili?
Naomba mnisikilize sasa maelezo haya.
Sawa.
Ni maelekezo tulitoa toka wapi? Halmashauri.
Mwenyekiti wa halmashauri huyu kayakataa.
anakataa. Hey.
Lengo walisema
Mheshimiwa, samahani, huyu alikuja ofisini kwangu, wewe ukuja wewe?
Wapi hapa? Kuwepo wakati
Hakukatalia huyu.
Kwa ishu nyingine
Haukuja?
tulipata maelekezo
ilikuwa kuna
Na
kutoka halmashauri.
watu
nikakwambiaje?
Nani aliyekupa?
Nilikwambiaje lakini kuwa usichangishe mpaka hela itakapoisha.
hawahitaji kuchangisha. Kwa hiyo ile ilikuwa ishu nyingine kabisa. Sasa huyu mtendaji asimamishwe kazi, mkurugenzi, sawa, kwa sababu kumbe mpaka dasi amekwambia usichangishe, kwa sababu nyie mnajua mnachokifanya, mnafanya kitu cha ovyo sana.
Ndio.
Wananchi nyingine ile. Dasi hawezi kudanganya, dasi adanganye, dasi ataongea uongo, dasi aongee uongo.
Akudanganye dasi wewe.
Alafu angalieni hao wananchi waliochangia, waliosaini wako wapi?
Wako wapi?
Wako wapi wananchi waliosaini?
Wako wapi?
Wako wapi wananchi waliosaini? Kama sio kutaka kuwaibia wananchi hela.
Ulete huo muhtasari huo.
Huwa wanaandika tu, wanasaini wengi huwa. Ninachosema sisi tumeleta milioni 50 kwa sababu tayari wananchi wamechangia. Hivi ungekuwa wewe unachangishwa mara tatu ungekubali? Ndio maana nasema kuna uhuni umefanyika hapa. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, hili naliacha chini yako.
Kuanzia muda huu unapozungumza, OCD wote waliohusika wawe ndani. Hilo la kwanza. Wote waliopokonywa mali zao, baskeli, mifugo, mali zote.
Huyu ndo amekaa chini hapo.
Naomba tusikilizane. Wananchi hawezi wakakaa na kinyongo wakati wamedhulumiwa. Waliodhulumu wako huru? Hapana. Kwa naomba wananchi wote mliodhulumiwa mali zenu zote mripoti kituo cha polisi kwa ajili ya kuanza uchunguzi. Hawa watoe maelezo ya kutosha, tujiridhishe, kwa sababu wananchi hawana amani. Na iwe ndiyo mfano. Natuma ujumbe, nitatembelea kata zote. Mheshimiwa Waziri, hakuna mwizi atakayesimama, awe ni kiongozi wa namna gani yoyote yule, hana mamlaka ya kumnyanyasa mwananchi wala ya kumdhulumu. Jumatatu mkuu wa wilaya na timu yake watakuwa hapa, wote wenye kero tuzungumze hapa, lakini wote waliodhulumiwa mali yoyote ile, hata kama sijawataja waliowadhulumu, Jumatatu njooni hapa kwa ajili ya taarifa, tutawakamata wote.
Ila ninachokipiga marufuku ni kutumia nguvu, dhulma na ubabe kwa kisingizio cha kuchangia miradi ya maendeleo. Rais Samia alishasema hataki vitu vya dhulma. Kwa hiyo alishasema hataki vitu vya kuwadhulumu na kuwanyanyasa wananchi. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo tutakaposema michango tuchangie, lakini tunataka kutuma ujumbe kwa watendaji wa vijiji na kata nchi nzima. Marufuku kuchukua mali, mifugo ya wananchi kwa kisingizio cha kuchangia miradi ya maendeleo. La mwisho ambalo nataka kulisisitiza kwa wakurugenzi wa halmashauri wote nchini, tukikuletea fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati, ipeleke kwenye akaunti ya kijiji husika. Mambo ya fedha kukaa nazo kwenye ngazi ya halmashauri, mkatafuta wajenzi kwenye halmashauri, sio jukumu lenu.
Haya ni ya duniani tu.
Wakitongoji, mtakutana wakitongoji.
Sasa mshachukua sheria, mtulie sasa.